Uzi.
Hey, hey, hey. We. We. Unanigonga nini? Tulia, tulia. Tulia, tulia. Wewe unanigongea nini?
Eh, eh.
Unajua kwanza nimeangalia hivi, eh? Nimeona huyu we unaitwa MC nani? MC Friki. Huyu ni mtu siwezi shtua. Ukimshtua tu kidogo hivi, freaked out.
Oh.
Lakini comrade nao wamesota. Comrade walai wamesota. Angalia huyu, hata kikulacho kimeshtuka. Ona. Ona.
Yo.
Anyway. Anyway, so leo nimeamua nikuja na gazeti. Unajua watu wa magazeti watu tunaheshimiwa. Shika hapa. Nataka kwa hii nation ni set the standards daily. Ah, we. Walai si hiyo nayo ikuwa jokes lakini ni sawa tu. So nimenote by the way, watu wa gazeti wanatakanga mtu asome gazeti kulingana na picha ya kwanza yenye imewekwa hapo. Hiyo picha ya kwanza imeandikwa aje? Ama uko freaked out? Ni wewe tunauliza.
President losing it.
Unasikia? President losing it. Ndio ufungue hivi. Kumbe ni pesa anapoteza. Si vitu mingi. Ni nini? Lakini DJ wanakuwa na kierele saa zingine. Kwanza mmemficha. Nimeangalia mtu akiona kwa live haoni DJ. Watu wa kamera kwa nini hamuoni DJ? Ama ndio amevaa white, mmeficha white. Huyu DJ mnafaa kumweka mahali anaonekana, si ndio? Nice. Anyway, tulikuwa wapi? Tulikuwa hapa kwa gazeti. Kulingana na heading ndio usome hiyo gazeti. Kuna gazeti imeandikwa Rais wa Kenya atoa nguo. Kila mtu anaenda ananunua. Ukienda tu kununua hivi unafungua hiyo page. Rais wa Kenya atoa nguo nje, kulikuwa kwanyesha. Yes, si joke. Anyway, nimeshafika.
Welcome.
Thank you.
Welcome. Unajua tunaogopa hadi saa kukaribisha usitu roast tena.
Ay.
Asiwaruhusu. Unajua akili ni nywele lakini zake zimekufa, zimedai.
Eh. Wow.
Whoa.
Tuko tu sawa.
Yes.
Nini? So, ladies and gentlemen, Wafula in the building. So, shout out to him. Amefika is the comedian of the day. So, ladies and gentlemen, if you're just joining us, this is Talanta MKU. Today we have a very unique episode. Leo tuko na matalents, matalents, matalents. And right about now, we want to make you laugh, crack those ribs. So usiogope, cheka, cheka, na ucheke tena. And we have a live audience. And apart from that, I have the amazing Mike Mavin.
Yes, man, they call me MC Freaky, of course. I'm the Mike Baby. So Liz, nimesikia umemwita Wafula, unajua usitake tugongo viboko. Ni Wafula the Great.
Exactly.
Kuna the great.
Eh.
Wafula ni wengi. The great ni wachache.
Hata kameramani anakuga Wafula, unaona?
Oh, by the way, Sant Kasaji, piga intro, atuambie where that name came from, who he really is, what he's pursuing.
Eh.
Just give us who you are.
Hii ndio mashida ya watu wa journalist. Yaani mumeniita tu huko all the way. Let's give it up for Wafula. He is a comedian, is nani? Alafu tukikuja hapa amesahau. So tell us, who is Wafula? Okay, Wafula ni mwanafunzi. Wafula the Great ni mwanafunzi, ni Mkenya. I'm a content creator. Naweza sema hivyo, nafanya spoken word sana sana na comedy. Comedy ni kujibamba. Mimi nafanyanga spoken word sana sana. But yeah, I'm a content creator.
Okay, what are you pursuing here?
German.
Yo.
Oh, you're doing languages.
Yes.
Salimia na lugha yako hiyo German kidogo.
Nafanya language. Yes, hapa tuko comedy, hatuko class.
Wow.
What? What? What?
Kwani umetuma unimalize?
Hata namhurumia.
Wa.
Hapa sasa tunaulizana maswali zikifika ni za comedy. Kuna watu wamekuwa hapa sijui wamesema ni medicine, umesema kupe dawa. Mbona ikifika kwa German ndo ananiambia nimsalimie? Kuna watu wamekuwa hapa wamesema course zingine.
Hamjawaambia wafanye kitu.
Hey, Wafula, nani amekosea? Sisi sasa tunataka juu yako sasa ni practical.
Ehe.
Unajua hajakuja na madawa.
Eh.
Sasa tunataka utuguzie tu kidogo tusikie venye German ina sound.
Mimi naye siwaguzi.
Wow.
Ehe.
Aya, sasa tell us, you've said you are a spoken word artist and also you do comedy.
Yes.
So kati ya hizo mbili, what comes first?
Ina depend na occasion.
No occasion.
Na the venue.
So like right now, because we're here for comedy.
Yeah.
So comedy ulijua lini when you funny? Ama unajua kuchekesha watu?
Wa. Sasa itasema nilijua lini. Mi nilikuwa prefect. Kwa shule nilikuwa prefect primary.
Kutoka primary. Okay.
So nikipeana speech watu wanacheka of course.
Okay.
Nikipatia student speech. Yeah, alafu pia kulingana pia na mguu sasa. Si mnaona? Hii msione hivi.
Eh.
Hii iko na license na insurance.
Eh.
So kulingana na hii pia inakaa fun mimi mwenyewe nikijiingilia, una get? Hii inakuanga fun. Mimi naonanga ikiwa fun.
Unaitumianga kama nini yako?
Kulingana unajua ukitembea unasikia mtu huyu amesema kitu, watu wengine wanacheka. Hiyo ni fun.
Ah, yeah, true, true.
So nikatumia hiyo. Na sasa hii ni venye nimesema.
And were you born this way or it happened?
No.
Okay, what happened?
Sikuzaliwa hivi. Hii ilianza class 4.
Eh.
Mguu ilikataa kugrow, ingine na grow, hii grow.
Yeah.
Wallahi mnacheka hiyo joke, guy.
Eh.
Guy. Hiyo ni dark humor, lakini venye ni usiku. So me I thought nikianza hivi I thought they were twins, alafu hii ikakataa. I think nilipatiwa mguu ya wenyewe. Lakini hii mguu ni advantage.
Aku.
Gani?
Advantage na
Advantage kama huu saini madam.
Eh.
Kama tulikuwa maybe tuna share, baba ni the same lakini mama sio the same.
Eh.
Nikimkatia anaweza ingia box yangu direct.
kivipi?
Si niko na mguu fupi, siwezi kanyaga chini, so siwezi kuwa step brother.
Wow. Yo.
Enda tu direct. Si unaona?
So,
Cameraman akiangalia hapa mbele anaweza ona. Si unaona? Hii mguu inakanyaga hapo mbele. Hakuna kitu inaniumanga kama kuona kiatu wangu huku nyuma ni mpya lakini hapa mbele ni mzee.
eh. Eh.
Hii kiatu, Liz, hii kiatu nikiweza kupea wewe labda uvae kama high heels.
Ushaitengeneza hivyo sasa.
Nini?
Okay.
Lakini talking of viatu nakwambia umepiga luku, who is your plug? Yeah?
You know umenichocha. Plug ni mimi. Kuna Finali Outfit, tuko na group inaitwa Finali House ya content na pia outfit.
Yeah. Okay.
So tuna dealing pia na outfit inaitwa Finali Outfits.
Okay.
Yeah.
Okay. Now that you started kitambo, ukaingia institution kama Mount Kenya University, how did you start selling yourself to the crowd and how do you feel like they're taking it? How is the craft? How is the comedy industry so far?
I'm a comedian here at Mount Kenya University. Tulienda drama. Tukakuwa one.
Okay.
Nilikuwa one, nilikuwa nafanya drama.
So you also act?
Yeah.
Okay.
Yeah, I'm a teacher wa drama, nafunza pia shule zingine.
Yeah.
Okay, okay.
So tulipatana na Opanda, kama mnamjua Mr. Opanda pia.
Upanda.
Opanda pia ako huku, ni teacher wa drama
Yeah.
Oh,
huku
Oh.
yeah.
MKU. Ni teacher wa drama. So akaniambia, by the way pia unaweza fanya comedy.
Yes. Oh, he's the director of Sauti Kweli.
Unaweza fanya director site kweli. So na hapa ndo nilikuja bado MKU tukafanya.
Oh, so yeah, so ningependa nikuulize, since you joined this institution, vile institution ime impact your art, una feel wana kusupport? Tell us.
Ama they still don't get you. They still don't.
Ndio mtu akusupport lazima ukuwe umejisupport kwanza, I think.
Kweli.
Juu of course nyinyi mtanisupport kama saa hii venye tunafanya hii ni kunisupport.
True.
Lakini pia mimi nitajisupport kulingana na venye nitauza content, kulingana na mwenye ataona, you see.
Yeah.
Saa zingine unajua tunachaguanga audience. Unakuja unaona hapa hivi kuna watu wengi, kwa hivyo hapa lazima ni kill.
Ni kweli.
Yeah.
Unaona? Always do your best no matter the size of the audience. Hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay, so actually,
Hiyo imekutouch. Ah, wewe kwenda.
So Actually, say we have a live audience, and apart from them, we also have people watching us live. Sasa sijui unatupeanga story, tunafika kwa joke, kama nataka kukupa hii platform, utuchekeshe. We make sure we laugh, we cry, crack these ribs. Make sure umefikia zangu.
Nitawachekesha alafu nitafanya spoken word.
Spoken word. Yeah, it's okay.
Juu I think kuna watu pia wanafaa kuwa educated pale home.
Ni kweli,
All right,
Watu wengi sana.
sure.
Kuna watu wengi wana watch hapo.
sure. Yeah, sure.
All the way from home waliniambia nikikuja huku nipewe chai sioni. Waliniambia ati nikipewa chai ni mwage hivi kwa kamera itamwagika tu home direct.
Itafika. We will do that.
Too bad.
But we organize.
Ah, sawa sawa.
Sasa gazeti umenipea ama umeamuaje?
Hiyo ni yako. Lakini sasa unajua shida comedian akishaambiwa ati sasa ehe ndio hiyo flow tuchekeshe. Ah, wapi?
Yes.
Unafaa unaniita, niite kama msanii nikuje, niingie joke direct. Niko hapa, mimi niko hapa sasa.
Turudi uanze.
Oh, sasa
Nikuite.
Wewe kaa hapa.
tukuite.
Sasa jifanye umeniita.
So ladies and gentlemen, boys and girls, show your love for Wafula the Great.
Hey! Ifing Shweng Ring Zonzibao ni msemo wa Kijapan ambao unasema usimwamushe aliyelala. Of course, labda amelala uchi. Anyway, mimi venye mnaniona hapa ilikuwa niingie jeshi. Nikaenda huko kwa wanajeshi wakaniambia, wewe unajua huwezi ingia jeshi, uko na mguu moja fupi. Sasa nikashangaa, haya, kwani bunduki za siku hizi zinatumia mguu kushoot? Wakaniambia hapana, shida hata sio mguu. Sasa wewe, hii mguu yako hata huwezi match, utamatch aje? Nikashangaa, haya, kumatch sasa ni kazi? Kumatch hivi? Hiyo ni kuogelea, nimeogelea. Wakaniambia hapana, shida hata sio kumatch. Sasa wewe hata hauna mbio. Alshababu wakiweza tokea hapa saa hii, utapigwa risasi one time. Okay, sasa niwaulize, naweza kuwa sina mbio, lakini saa hii majambazi waseme wanakuja hapa saa hii, tuseme ati ni kukimbia saa hii, kila mtu atoke kwa gate. Nyinyi hata muwezi fika kwa gate, mnapigwa headshot, headshot, headshot. Lakini mimi na hii mguu ndio wanipime kichwa, ni kama Arsenali kuchukua kikombe. Chini juu, chini juu, chini juu. Hii mguu msione hivi. Hii mguu tukiwa shule ni mimi nilikuwa napiga penalty. Unajua nikipiga penalty na hii mguu inakaanga ni kama economy ya Kenya. Kwa sababu kipa anafikiria anapiga bottom lakini mpira inaenda up. Hii mguu hata mimi nilikuwa nashangaa, mbona hawa wanajeshi sasa wasinichague? Imagine sasa tumeenda ati kwa forest, sasa tuko kwa forest, alafu majambazi waseme wacha tufuate footsteps. Mimi wanafuata footstep, wanafuata za nani? Unajua unakuja footsteps zangu unaona ngoja hii mguu moja iko nomo, lakini hii ingine ni ya simba, turudi.
Oh my God!
Walai nilisikia huyo chief, nilisikia huyo mwanajeshi akiwa amenikazia sana. Alafu mnajua hii mguu itakayo kukasirishwa inakuanga na mood swings. Kama sasa hii nikiwa nimesimama hivi hivi niko hai, lakini kidogo kidogo short tempered. Tutafika hapo, tutafika hapo. Tutafika hapo.
Hey, jameni.
Hawa wanacheka joke iwe imeisha. Mnaharibu scene. Aha.
So you've really made your jokes revolve around this leg.
Yeah.
And kidogo tu.
Watu wa maji.
Poleni kidogo nimenyongwa. Ni Wafula, si kupenda, ni Wafula. So
Anajimaliza, anajimaliza.
you
Anataka maji. Unajua saa zingine nimepiga 1 2 dry jokes nini nini za.
Right, nataka kuzi, thank you, thank you. But you've really made it about that leg. So do you feel like Sasa nitakuuliza aje, unajiclassify kwa watu disabled ama you are
Sasa watu wengi husema hivyo, watu wengi husema ukiwa na kama sasa hivi niko na mguu fupi ni challenge.
Physical, it's a physical challenge.
Sasa kama singekuwa na hii, hizo jokes zingetoka wapi?
Kweli, kweli, kweli.
So hii mguu ni advantage. Venye iko hivi, hii mguu ni advantage. Mimi ni last born. Mi peke yangu ndo niko na mguu short kwetu. So mama yangu akitaka ku, so mnajua mama Wafula, Wafula mgani ule wa mguu short?
Ah, huyo, huyo. Sasa that has become the signature.
Exactly. Exactly.
It's okay. So you have said that apart from all these, you also direct, you act and also teach acting. So have you done acting kama pia talent ama umesomea mambo ya acting, script writing, theatrics?
Ah, sijasomea. Iko ndani, hiyo tunaifanya tu kindani, kutoka ndani alafu tunaifanya.
All right. And the spoken word, ulifikaje ukajua you can do write and also speak it out?
So I think nikianza nilikuwa nasikiza King Kaka sana.
Yeah.
Tukiwa Raima class 7 nini nini. Alafu sasa ndo nikipiga spoken word kwa parade, watu walikuwa wanafikiria ni comedy.
Yeah.
Actually nikipiga spoken word watu wanacheka.
Si labda iko na humor ndani yake.
Watu wanacheka.
Yeah.
Sasa nikaona, oh, so watu wajui spoken word, watu wako wanajua spoken word na comedy. So ndio huyu yule comedian.
So you've talked about Mama Wafula. Does Mama Wafula support the art you're doing?
Yeye ndio wa kwanza.
Yeah.
Yeye akikuja kwanza hapa. Yeye anaisupport vibaya sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, ndiye ndo number one fan.
Okay.
So kidogo tulikuwa na msanii hapa akatuambia unajua kidogo pale wazazi nyumbani hawajakubali art yake. Na tukamuuliza advice yenye angependa kupea wazazi. So since wewe wazazi wako wanakupea support, wana support inaanza nyumbani, ungependa kuambiaje wazazi huko nje, wazazi wenye wana support art na wazazi wenye bado hawa support art?
Ndio mzazi support art, unajua sasa saa zingine inalingana mzazi wako ni mgani. Kuna mzazi akisikia manzee jo anajua ni matusi. Aget, akisikia tu manzee jo hiyo ni matusi.
Unaongea vibaya.
Yeye anataka uongee kitu Aget, kitu formal, Anataka uongee kitu formal.
Venye amekufunza, yeah, true. Yeah.
Yeah.
So unajua comedy ni rahisi of course. Mamako akiona watu wamecheka, fanya hiyo.
Chekesha kabisa.
Hiyo fanya. Lakini saa zingine unaweza kuwa wewe ni rapper.
Yeah.
Sana sana wazazi wapendi rap. Unaona? But sana wazazi pia wanafaa kusupport sana.
Enyewe.
Unajua tena mzazi akiona kitu imeanza kugrow sana anaanza, huyu nimemsupport huyu.
Ni wangu huyu.
Hii ni mimi nililipa hii fare hii.
Ukweli. That's true, that's true. And so you said you have comedy, like spoken words zako ni ka humor. Sasa sijui tusikie moja tuone. Sasa si pia tu assess na pia audience yetu.
Naweza pata stand ya mic.
Stand
Alafu kuna instrumental hii ya spoken word.
Yes.
Tutatumia hii.
Ama tume hii ishateremka iko sawa. Shika, tumie hii. Ama iko sawa.
Mnaona nikiwa mfupi aje nyinyi? Mnaona nikiwa mfupi? DJ uko ready? Uko sawa?
Finya.
Hapo. Kuna mtu wa spoken word amekuwa hapa alikuwa na beats. Aya. DJ wetu ana spoken word.
DJ.
DJ wetu. Aya. So hii spoken word inaitwa Kitanzi. Ni a testimony. Sawa. Mwalimu wangu wa Kiswahili aliniambia private schools zinaitwaje kwa Kiswahili? Nikamwambia shule nyeti. Na pia akaniambia Mtoto akikulilia usimpe wembe, ila kujitia kitanzi ni kama kugoja machungwa chini ya mti wa maembe. Uwe dada ama ndugu, tafadhali nisikize. Hauna dada wala nguvu, usijitie kitanzi. You see, naingia msikitini nikiwa na majibu kwa sababu nilisikia huko wanaswali. Labda we ni mlemavu ama unapitia ajali ama unapitia shida tangu upate ajali, marafiki hawakusaidii na shilingi wengine ila wakujali, ila usife moyo, dunia ni safari. Nisikize, uwe dada ama ndugu, weka mawazo yako wazi. Hauna rafiki wala ndugu, tafadhali usijitie kitanzi. Wacheni niwapatie story. You see, mimi na Tom after tumeingia chuo kikuu, hata kabla ya kuhitimu masomo yetu ya chuo kikuu, virusi vya corona vilikuja na kuwa janga kuu. You see, lisilobidi hubidi. Hata baada ya mimi na Tom kutia bidii, ilitulazimu kupanda matatu pale CBD na kurudi nyumbani. Pale nyumbani tulijiingiza kwa michezo ya kuwekeza, kwa kimombo wanaita betting. You see, tulitamani tuwe na wanadada wengi akina Masi, Carol na Betty. Tulitamani sana tuwe na pesa nyingi tuziweke kwa mfuko, zingine zijae hadi kwa kibeti. Nisikize, uwe dada ama ndugu, weka mawazo yako wazi. Hauna rafiki wala ndugu, tafadhali usijitie kitanzi. Kwa mara ya kwanza mimi na Tom kuwekeza, tukawa washindi. Tulitamani sana tumshukuru Mungu kwa lugha zote, Kiswahili, Kiluhya na hata Kihindi. Ikawa ndo mtindo. Tukaekeza siku ya Kiyama. Tuliekeza na pesa zote zetu za chama. After kuwekeza, hapo ndipo Tom alienda kuangalia beti, akayasoma masharti. Masharti yalisema iwapo tungepoteza beti, wangebeba kila kitu kwa nyumba yetu pamoja na mabati. You see, after kuwekeza, masaa yakapita, tukaamua kuangalia betting. Huf! Tulipigwa na butwa. Hey. Tulikuwa tumepoteza beti. Hapo na hapo mimi nikaamua kupotea nikuwe chokoraa, naye Tom akaamua kunywa sumu. Tom akaanguka chini. Kwa bahati nzuri mamake akaingia, akamchukua, akampeleka hospitalini. Pale nje hospitali tunakuna kichwa, tunakula kucha, tumekaa pale mchana kutwa usiku kucha. Daktari alikuja akasema hata baada ya gari lenyu kupata pancha, Tom, Tom, you see Tom ameweza kutuacha. Tom alikuwa kijana mchanga. Ona sasa ametuacha, tunamzika kwa mchanga. Pesa za matanga tunachanga. Ghafla ujumbe ukaingia kwa simu ya Tom. Ujumbe ulisema, oh, samahani Tom, kulikuwa na matatizo ya kimitambo ila haujapoteza beti. Pole sana. You see, Tom alijiua akifikiria amepoteza beti. Kumbe hakuwa amepoteza beti. Labda we uko hapa unahisi we ni kama Tom. Unahisi uko na mawazo kwa kichwa, kichwa chako kitalipuka kama bomb. Ila niko hapa kukuambia hata dunia ikikupatia panga, iambie kwa hii dunia siwezi kata tamaa. Niko hapa kukuambia hata dunia ikufanye mtoto wa ng'ombe, yani dunia inakuwa ndama, iambie hata ukinipatia nyundo kwa hii dunia siwezi hama. You see, na makosa ni makosa, hata ufanye makosa ukiwa uchi bado utahukumiwa kotini. Mungu mbele, baraka tele, tupatane finali. Wafula the Great.
Kwa wachoyo, mpigieni makofi. So, Wafula the Great, you know, at the end of the day, kitu unatupeleka through iko na moral lesson.
Unajua maybe kuna wenye labda bado hawajaget. Tufafanulie kidogo moral lesson. Yeah.
Nimekuwa nikirudia rudia kwa kibwagizo, wanaita hivyo.
Yeah.
Kwa kibwagizo usijitie kitanzi. Unajua time youth anaona life imefika mwisho ndo anaamua, eish, hapa sasa walai siwezi jitoa. Na kumbe hata mahali hiyo life imekufikisha sasa, imekufikisha hapo ndo uweze kuona juu.
Yeah.
Unaget? Life imekufikisha hapo ndo uweze kuona juu. Unaona kama Tom sasa kwa history yetu ya spoken word, kama Tom angedelay tu kidogo hivi, hizo shida za kimitambo, hiyo text ingekuja alafu imwambie.
Yeah.
Okay, nasema kama Tom angedelay tu kidogo tu,
Yeah.
angoje hiyo text ingekuja, angejitia kitanzi. So youth wengi sana huwa hatungoji hiyo time. Si tunaona kama imekuwa mbaya saa hii ni mbaya, hapa tunaishia.
So hii spoken word umeongelea kuhusu betting na nimecheki pale gava imekuwa imefungia wasanii content creators kupiga adverts, ku market betting companies. You as a content creator, do you feel gava imekufungia kupata do? Do you feel it's the right thing yenye imefanya?
Gava kulingana na msanii, lakini kama mimi sana si wengine, gava imefanya fiti.
Yeah. Yeah.
Gava imefanya fiti kuban. Unajua kila mtu anaangalia kama content creator anaangalia venye atapata do, alikuwa anapata do na betting. So unaona tu wenye walikuwa wanafanya advert za betting ndo wana campaign.
Yeah.
Content creator ukianza wewe uko na kuwa content creator wa betting specifically.
Ni kweli.
Ulikuwa unaanza content ndio ufanye general content.
Yeah.
Unaona? Basi sasa ni venye ya betting ilikuja. Unajua wao wenyewe wana advertise na wabet. Yes, una advertise.
Wana preach wine wakikunywa maji.
Yeah, una advertise na ubet. Lakini wale wako huku chini ndio wanakapitia.
So on your side you feel gava imefanya kitu ya maana.
Yeah, imefanya fiti.
Na bado unaongea at a perspective of a content creator, yeah?
Kuna njia mingi sana unaweza fanya isipokuwa ku advertise betting. Kuna kampuni zingine za ku advertise pia.
Yeah. Mali unaweza make do kama msanii. So ni naona pale umekuwa ukifanya mambo yako pale in the art industry. What do you feel in Kenya right now anaku inspire, una feel huyu jamaa kazi yake vile anaidu, una feel si lazima akuwe ni mentor, maybe anaweza kuwa ni msee unaangalia una you feel it's the right time u appreciate kazi yake.
Niko na watu kadhaa hapa. Abel Mutua.
Halo wakurugenzi.
Kuna Abel Mutua na kuna Butita.
Ah, the family.
Halo, mbona uwataje hao?
Oh, yeah.
Ni clan, ni clan.
Hawa watu ukiangalia Abel Mutua, ye ako anafanya vitu zake, ako specialized na vitu zake. Kama yeye ni storyteller,
Yeah.
Yeah.
yeye ndo anatupatia storytelling.
True.
Lakini si lazima Abel Mutua akuwe ni yeye character. Una get?
Yeah.
Yes, kwa story yake ni yeye character, kwa storytelling ni yeye character. But ikifika kuna vitu zingine ana produce movies, hautamuona, lakini movies quality iko juu, amehusika. Butita the same. You get?
Yeah, yeah.
Hao ni watu wana grow industry every area bado. Akihost show zake anaita watu kama yenye alikuwa nayo Nakuru, akaita kina Oeba, Willy Oeba.
Yeah.
Una get? Mna grow yani industry Kenya yote, lakini in different ways.
Right.
Kama Njugush pia ni comedian.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Shiti. Watu wengi wamekuja sana sana kwa Abel Mutua.
Kabisa. So in the outside country, sasa tukienda huko nje, anyone else who inspires yourself?
International.
Anaitwa nani huyu kijana mfupi? Kevin Hart.
Halo.
Kevin Hart ana make jokes kulingana na ufupi wake.
So when we talk about vile umeguzia kina Butita, ukaguzia kina Abel, unajua hawa si ni wasi wame create opportunities kwa mayouths, kwa other content creators. So nikikusikia hivyo vile umesema, I think I singekuwa wrong nikisema in future you're planning maybe to be in a place mali you can include many youths in your art. Ama
Yeah, hiyo ndio dream. Dream ni art, art huwezi fanya peke yako.
ni kweli?
Wasanii wengi sana tunataka kufanya art peke yetu, but art huwezi fanya peke. Tuko na cameraman, yeah, tuko na DJ.
Yeah.
Sorry, yeah. Oh, so for now tuko na group, nimesema tuko na group inaitwa Finali House.
Yeah.
Finali House ni group ya talent.
Tuko na poet hapo, tuko na rapper, tuko na comedian hapo, tuko na singer.
So requirements za kuingia hiyo group ni nini?
Sasa tukikwambia tutakupea leakage, unakuja alafu kuna interview, tunajua unataka nini.
Ah. So wasi wakiweza kutaka kujoin hiyo group yenu wanawa reach out aje? Mko na socials? Kuna mse fulani anakuwa contacted?
Sasa for now juu ni mimi niko hapa, mnaweza nitafuta Wafula the Great.
Yeah. Okay.
Wafula the Great, IG, TikTok, FB.
All right.
Sawa.
And so, Wafula, as we wind up, there is someone, there is a follower, a lover. Amesema that you don't deserve makofi peke yake, you deserve the salutes. Yes, he's Regan, and he's also asking where you from.
From here.
Yeah. Well,
Unajua ukiuliza, ngoja ngoja, ukiuliza mtu wa Western, anaitwa na Regan.
no, like where you from? Irongo.
Regan, ukiuliza mtu wa Western, where are you from? Nitakuuliza swali gani?
Gani?
Nyumbani ama huku?
Tunaongelea sasa nyumbani, nyumbani.
Una get?
Nyumbani.
Yeah.
Sasa nyumbani yetu ya Western ni Kitale, Trans Nzoia.
All right. Okay.
But sasa inakaa Thika na Ruaka.
All right. So thank you so much, Wafula. You truly deserve the salute. And it has been nice having you here on set.
Thank you. Thank you.
So because they said that time is not on our side, we have to queue in other guys to come in here. So I believe that your craft will get out there. People are going to appreciate it. And from Talanta MKU, we're really wishing you the very best. And so that, ladies and gentlemen, actually ends this segment. We're coming back with the rappers. So continue following us on all our socials. YouTube, tafadhali msichoke. I'm sure the show has been long, but tumejaribu kuwatrimia hizo segments. So like, comment, ask questions from there. We are one, we are family. You can reach them through us and we'll help.